Ladies and gentlemen, guess what? We are back. I back wapi? Back up a Point Black, Point Back, the home of good stories, good vibes and what's trending. Ai, nakwambia. Yani leo tuko na a few guests, lakini wachana hata kwanza na guest. Mi nataka kujuaje. Yani how do you people show, like how do you come up manze wakati mtu ashaaga ndio unatokea? Yani you don't hata hujali family curses, yani we unatokea tu. So manze, this is coming from the story ya Kiptum, eh? Umeiona? The story of Kiptum where when you're now dead is when people or a person is starting to show up to your family kuambia, you know what? Ai, hata mimi huyu mjamaa ameshasoma kitabu ya constitution kwangu na tuko na mtu. You getting? So we want to know, ai, how does this come to happen? Ni honesty iko kwa family, ni nini ndio hakuna? Talk to me, Matedi.
Woza woza. Nimeona hiyo situation ya Kevin Kiptum. Okay, aspect mi niko nayo ni not necessarily linked to ati msee amekufa, but nimeona aspect zenye zimekuwa zikihappen ya footballers. Kuna hiyo aspect ile happen ya Greenwood, kuna hiyo aspect ile, okay, kuna hiyo aspect ya ladies wana come through kwa celebrity juu ya do, sijui ni juu ya do ama sijui ni juu ya nini, but
Yeah. Wacha tusi jump into conclusion, but tuseme tu hivyo.
seme tu ni wealth.
Well,
Mazee, nimeona hiyo hadi ya nani Kevin Kiptum, tumeona Edna Awuor amekam photos nini nini, ako linked up to Kevin Kiptum.
someone shows up anasema ai,
Mazee, hivyo ndo kuko jo.
akona mtoto anatembea.
Mazee.
Carolina, tunafanya gender balance.
History ya Kiptum, like vile ladies wanajitokeza ati kuanza kusema niko na mtoto wake, tulikuwa na yeye, inakaa tu so strange, like mbona haukujitokeza before akufe? Ama sasa hivi vile amekufa ndio unafaa ujulikane? Si unafaa ujulikane pia before akufe. Kama we ni second wife unaintroduciwa pia.
Yeah, unakuwa introduced to the family earlier, sister zile msee. Aha, Mswahili. Ah, cha msingi. Ah, just a banter manze.
Bana, japo si eti na support, I think they are opportunists.
Ah. Ah.
Na pia kifo kinaleta opportunity.
Da.
So
Kwa wealthy people.
yeah, kwa wealthy people.
Kifo kinaleta opportunity.
The opportunity kwa wealthy people.
Sasa unapata ndio labda alikuwa na watu wengine nje na labda hawakuweka misingi ya saa ya kama sitakuwepo itakuwaje.
Aha.
Unajua kifo ni kitu cha ghafla.
Aha.
So the moment the guy is gone, lazima nawe pia utatafuta mkate. Unajua labda umeachwa na mtoto ama umeachwaje. Yeah, inakuwa hivyo bana.
Aha. Talk to me, Lavina.
Lavina.
Hii mambo na Kelvin Kiptum, I think ni poa kama angejitokeza mapema, at least tujuange hu Kelvin.
Uh-huh. Hey.
Juu most probably unapatanga watu wengi wanatakanga kujulikana time yenye mtu amekufa, and if kama huyo mtu alikuwa prominent ama alikuwa anajulikana. But we are yet to find out.
And according to you guys, nikiwauliza tu, do you think this person was providing for this lady wakati alikuwa hai? Ah, hiyo ndio inafanya anakuwa silence ama anakuwa haongei, asemi niko, because this guy when he's alive kuna vile anacheza pale na ma pocket money na ma tips.
Okay, kunaweza kuwa na possibility Kevin Kiptum alikuwa anacheza nje. Na tusitai stuff to Kevin only, but other celebrities, kuna hiyo aspect ya ako na a main family, but sasa unajua lazima acheze kando.
Hata other celebrities and all that.
Akicheza kando kuzibalance inabidi acheze kiyeye tu.
Polygamous in nature.
So this is a man's thing, this is a man's thing na inaeleweka kabisa, but ni important pia ukikuwa na wasee wa nje, learn to write it down, at least ndio ukienda ndo
Yeah. Kukwe.
Embrace it and
tujue, tutajua ni aje tutadispute hii wealth yako, unaona?
Hata umedistribute. Ah. What about you, Mswahili? Unaonaje?
Nami pia vile nimesema ni vizuri kuweka msingi ili wakati hata kuwepo mnajua vitu vinaenda hivi na vinaenda vile. Yeah.
Let me start again with the ladies, eh? On this one here. Mara mingi Hao watu wanga wanajitokeza, maybe circumstance, sahii amekufa, unapata there's a circumstance, now there is no provider on their side also. As much as there is no provider on the family side, there is also no provider on the other side, si ndio? So what evidence should the lady come? What evidence should we expect the lady to provide so that the community at large or the family watakuwa like, oh yeah, this is one of us. As much as alikuwa nje, she's carrying our blood or something. Talk to me, Lavina.
I think DNA inaweza prove kama alikuwa mtoto wake, but pia unajua sahii economy ni mbaya design yenyewe.
Hakuna do ya DNA.
Eh. Wacha mambo, si DNA, si ati hakuna do ya DNA. Like economy ni mbaya, unaweza jitokeza tu juu maybe umeona ilikukalia, maisha imekukalia sana, so ikabidi ujitokeze juu maybe kuna mahali hata kama utasaidika fully, lakini utasaidika mahali.
Kuna ya nini? Atacheza pale na mapocket money na mtoto atasoma.
Kabisa.
What about you, Carolina?
Kitu yenye naweza sema, our ladies wanafaa ku make sure like wanajua someone from the family of huyo mwanaume juu yes, kama
Wana make sure amejua someone from the family. What if that is not possible? Let's assume kama huyu naona anaitwa Awuor, this means alikuwa from the lakeside ama from Nairobi ama from a different place.
like, oh,
He doesn't know this person has a family in Naivasha or where he was living.
okay, like kama the man hataki ujuane na any of the family members, hata kama ni brother yake, yes, umekubali kucheat na yeye, kumsaidia kucheat, si ndio?
Tutajuaje?
At least juana na mtu mahali
Mwenye anaweza show.
mwenye anaweza show evidence na anasema ni ukweli huyu walikuanga na yeye. But ikikuwa tu ni wewe na yeye peke yake na mtoto wenu, hakuna mtu atakubali juu sa mambo ya DNA mtaenda kutoa mtu kwa kaburi.
Eh? Na ndio maana inaitwa mpango wa kando. Be in the secret. Usitokee kwa jua, hata mambo ikienda mrama, kaa pale pale kwa giza. Ukitokea kwa jua tutakukriticize. Ehe.
Na pia kama mnataka kuendelea na hizo vitu za secret, ati mko tu wawili na mtoto wenu, pia akikufa usijitokeze, mkae tu kwa siri.
Hakikisha kuna will. Kaeni tu kwa siri. Kaeni kwa siri. Ama make sure kama wewe ni msichana at the time, make sure uko na DNA papers ama make sure uko kwa will. Unajua such stuff, eh? Lakini si tuna encourage cheating, si tuna encourage pia hiyo maneno ya mpango wa kando. Wacha tusikie from Matedi himself.
Yeah, more to the point yenye Caroline amesema. Mi na believe kuna sexual imprints. Kitu yenye ilihappen ya Greenwood, ikahappen ya Neymar. Ladies mko wajanja. Eka kamera mahali kwa bedroom, record. Hizo ni sexual imprints.
Eh?
Hizo ukileta kwa koti hizo ni non-negotiable.
Ai, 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 hiyo ina show true evidence.
Huwezi beat hiyo.
Na ni video.
Utabeat aje video?
Hawezi, hawezi.
Tunakuona hapo na babu yako mdogo.
Bana.
Ah, Photoshop haiwezi kwa video, ndio maana inaitwa photo.
Na
Hakunanga video shop.
bas nami pia nitasimama na Matedi, japo nilikuwa
Ah, umekaa.
bana, japo mwenyewe nilikuwa nimewaza like wanasema kifo hakina kinga, it's very unexpected, so you can be labda ni mpango wa kando, umependana ndo imeanza, imekuja ghafla.
Ah, pole pole.
Maybe in the long run people can start signing contracts. Yeah, you can sign contracts with your side chick.
Oh.
Yeah.
Sasa what are you signing?
What are you signing?
What type of contract is that? Okay, what's the name of the contract?
What are you signing,
That's what
Mpango wa kando contract and initiative.
What are you signing?
vipi bana, yani
Mpango wa kando license and initiative.
yeah, I think the girls should take that up sababu wao ndo wataumia hasa.
Hakikisha kwa Attorney General.
Yeah.
Wanajulikana kama mpango wa kando. Hakuna kitu kama hiyo.
Hey, that's formalized.
Bana.
Bibi wa pili.
Ati kukuwe na away yenye msee anakaa mna contract ndio mna sign
Hiyo ni kama yeah.
Mna sign.
ndio push into a.
Hiyo basi inaonyesha pale there is no love na ulisema wewe ni good boy. You are But okay, on the other side of the coin, what about the men?
But anyway,
What are you supposed to leave behind? Ndio at least manze your family wana get kujua, you know what? This is what our guy ama the man ama the person mwenye amekufa ameachia hii familia yake. This is the wealth distribution plan. Let's talk about our will at large. Eh? What is that you're supposed to leave behind tuhakikishe, by the way, everything is safe for your family? Because pia tuko na wale maanko wanakuanga kudandia. Umeacha vitu alafu anko ana show up from nowhere anasema, oh, hiyo will, mchompa alisema ni mimi. Hey, so we don't know how kuhandle that side. So on your views, how, Oma, what's your view on that? What's your view on what a man should leave behind?
Okay. Let me start on that. Eh. Mimi kama kidume nikiona nimeshaanza kupata assets.
Ki ni udogo, jidume.
Kidume, kidume. Ah, iko sawa, iko sawa. Sasa nikiona nimeshaanza kupata assets, yani kipato kinaingia vizuri, naona naanza kukaa vizuri. I think I'd advise every man out there set up a will. Alafu ikifika kwa swala la wasichana wa nje, at least tell your mom or tell somebody in the family, wajua. At least fanya introduction. Japo I don't support that, mwenyewe I don't believe in cheating. Yeah, something like that, it can be like a solution. Mwapata, eh? Ama vipi Matedi?
Oza oza. Ni hivyo tu. Venye amesema na more to that ni for me to advocate children ndio wako mentioned. Nta advocate. Wives na nini, they are adults, I think wanaweza jitafutia, lakini saa the children ndio watakuwa written in the will. So huyo mtoi anakuja na mtoi, huyo mtoi anaitwa nani? Tutaangalia kwa will. Ka jina huyo mtoi haiko, hayuko. Mazee.
Yeah.
The wife acha ajifunze kutafuta. Hakuna rahisi hicho.
Yeah, manze.
Kumekauka ni shamba la ma.
La mawe. Aha. Hapo hapo Isiolo kuna place inaitangwa Kula Mawe. Sasa hiyo shamba la mawe ikienda pale Isiolo inakuwa threat. Juu wao wanakula mawe. But anyway, let's talk about oh, hatujasikia views za Lavina. Lavina, talk to us about that. What do you expect your husband to leave behind?
Okay, kwanza tunafaa vile Matedi amesema, will ina contain nini?
See, people who are supposed to be your bloodline, ama people you want to leave your wealth.
Na yeah, yeah.
I can decide to leave it on charity though.
Beneficiary sasa.
And who you're supposed to leave your property to, si ndio?
Beneficiaries. Yeah.
Na pia moso ina mention the property you own.
Their distribution. Na the distribution.
Main points.
Yeah.
So I think huyo Kiptum angefaa ache will, angefaa ache not necessarily will, but ange nini, ange memories, angeacha pia memories ndo hata kama si ingekuwa social sana, at least mtu anajuanga huyu alikuanga bibi ya nani na tulikuwa tunakaanga na wao memories.
Lakini
You understand?
sasa unaona huu ni mpango wa kando. The position ya memories inakuwa limited.
Hapo ndo shida sasa.
Inakuwa limited. Yeah. But makes sense, makes sense.
Okay.
Memories zinawezaje kuwa quantified?
Okay, by memories huyu anajaribu kusema wacha relatives wengi ama kadha wa kadha wako wanajua this person exists.
Wajuange.
They know, like you've tried to show them, you know what, as much as a man is polygamous, kuna kama like the Muslim community does. I bring the second wife to the family, nawambia, you know what, this is also your partner. Ni vile hamtaishi pamoja, I'll build him another place, but whenever I die, this property anafaa akuwe a beneficiary. You get?
But sa kuna mandume wana, kuna vidume wanacheza rafu. Haezi taka kuonyesha concubines wake.
Bas. Sasa
Matedi, kuna fununu, kuna kwanga na fununu lazima, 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 hata kama si mmoja, lazima.
watu wameona, watu wamesikia. Lakini hiyo kuona unajua haiwezi kuwa quantified. Hiyo kuona.
Hauwezi kuja useme ati niliona, ala, uliona alafu.
Kuna watu lazima wanajuanga ama wanasikia. So ukienda tu mahali.
Lakini sasa unajua for property distribution hatuangalii nani aliona, nani alisikia. As much as tunaangalia an illegal way of distributing the property, we can't count on hearsay. Huwezi kuja uniambie this person is part, msi yote anaweza come through, haitakuwa na policy ama kitu kaa hiyo.
Msi yote anaweza come through. Msi yote anaweza come through.
Yeah. You're getting me? Carolina, tukienda tukifunga segment.
Kitu naweza sema
Tupatie wanaume advice kidogo, enlighten them, mwambie unataka hiyo will yao iandikwe aje.
like anaweza fanya a plan in a way that au ma concubines na ma au wengine wenye si wife anawapea like anawapea mali yao kando ndo si akikufa.
Amekufa? Oh, before.
Before like unapata anamwekeanga tu pesa zake kando ndo in case of anything hayuko kwa hizi zingine.
Oh, makes sense.
Na yes, like kama ni land anaweza mbuyia tu kadogo hapo kake ndo asikuwe part ya hizi zingine juu definitely ati hata au bibi mwingine kuna vitu zenye anajuanga hizi ni zangu, si ndio?
Ashamuonyesha kenye yeye atabaki nayo before. Kake and all that. Yeah.
Alafu pia wanaweza make a plan in a way that Huyo bibi anajulikana na hao wengine. Akishajulikana na hao wengine, hata kama si atapewa, mtoto anaweza pewa.
Yeah. Okay, to add on that, ama to counter that, ama to add, I will say this whatever you're talking here is for the rich people and for the wealthy people. Yeah, for concubines, mpango wa kando, hii ni watu ambao wako na pesa, watu ambao washatosheka, home there is plenty that it becomes more and I decide kushare to the world. Wewe kama unaishi one bedroom, aki please, concubines are not for you because you can clearly see you don't have anything to live. What are you living? Ama Matedi, unaonaje?
Venye umesema iko sawa, but mbona tuna revolve sana our wife ni mse ako na meno, ni adult. Si ajitafutie do? Kwani lazima kuwe kwa will? Lazima
A wife hayuko kwa will, mtoi.
mtoi ndiye ako kwa will.
Eh, lakini si unajua wife anakuwa beneficiary yake.
Au ma concubines ati tunaangalia ni aje tunaweza fix kwa equation.
Eh, by the way, hao ni watu wako na meno man.
Who said is a must bana?
Huyu ni msi anafaa kuwa anajua kugiginyana.
Aende huko asumbuane na watu OTC.
Anajua how to hustle. Anyway, as for you guys wenye mko nyumbani, pale kwa comment section tuambie mnaonaje, mnaona tuwekeaje hii maneno, mnaona hii mambo ya kwa will ama watu wapigange memories? But anyway, maoni yako tuwekee pale kwa comment section, turn on notification, subscribe manze, tell a friend to tell a friend, the more the merrier wadau. Na tukifunga segment tunataka kusema Point Black, get busy living or get busy dying. Najua mlichoose get busy living with Point Black. Point Black, point back manze.
Woza.